Nchini.
Lieutenant Dr. Hussein Hamis Othman ambaye ni katibu wa hospitali ya KMKM kwa sasa. Leo hii ikiwa tuko hapa kwa lengo kubwa la kupokea dawa kutoka kwa Mheshimiwa Kamishna wa ZRB, ambaye lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaunga mkono juhudi za afande wetu Afande Commodore katika kilele cha kuadhimisha shamra shamra za kukamilisha miaka miwili kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naomba nisome ratiba fupi tu ya hafla yetu hii ambayo itahusisha makabidhiano pamoja na kutoa neno la shukurani kwa kumpongeza na kumtakia mema Mheshimiwa Rais kwa yale mazuri yote aliyoyafanya ya kuhakikisha kwamba na sapoti Wazanzibari wote kwa nyanja zote zikiwemo nyanja za afya.
Kamishna ZRB, Naibu Mkuu wa KMKM, ma senior officers, senior officers, ma junior officers, wapiganaji, watangazaji, wagonjwa mlioko katika eneo hili, assalamu alaikum. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia tukawa tupo hapa saa hizi tukiwa tuko na afya njema. Kazi yangu kubwa kwenye hafla hii ni kumkaribisha Kamishna wa ZRB katika hospitali yetu ya KMKM ili aweze kumkabidhi Afande Commodore msaada huu mkubwa ambao leo ameweza kutupatia. Afande, kwa ruhusa yako, Kamishna, kwa ruhusa yako, naomba umpatie afande wetu mzigo ambao umekusudia kwa siku hii ya leo. Asante.
Kimsingi tunakushukuru Mheshimiwa, tunamshukuru mkuu wa KMKM kwa sababu jitihada zake ndio zimetufikisha wakati huu leo. Jambo hili kwa mimi binafsi kwa kwanza nimeona kipindi hichi, kwa sababu tumeshafanya activity nyingi zaidi ya 6, lakini jambo kama hili halijatokea. Ndio kwanza. Kwa hiyo lazima tushukuru sana. Kimsingi wakati ule ambapo wapo hawa wataalamu wanakuwa wanapata pata dawa, lakini baada ya tatizo, baada ya kuondoka, na wazee wetu tunavyojua wanatoka shamba, wanatoka sehemu nyingine, ndio nauli anaungaunga, alafu wanakuja hapa unamwambia dawa kanunue, inakuwa kidogo shida. Lakini kwa msaada huu, kwa sababu kwa kipindi chote kile cha miezi 3 anakuwa katika uangalizi wetu. Hicho kikileta shida wakati wote sisi ndo tunakuwa ndo tunamsaidia. Lakini hizi tunaenda nazo kwa kipindi cha miezi 3 na zitakidhi haja.
Wakati tunatoa tunahamasisha na ulipaji wa kodi. Sasa tulikuwa bado hatujachagua maeneo ya kwenda. Jana mimi nilikuja hapa, ni jana. Mimi nilikuwa nimepata tatizo la jicho, nikaja kutibiwa na hao. Niliwaona wazee wengi, niliona watu wengi ambao wanategemea serikali wasaidie, na serikali inawasaidia kupitia kodi. Serikali haichapishi pesa. Kodi zikikusanywa ndizo zinatumika kutoa huduma za jamii kama shule na hospitali. Ili kuonyesha umuhimu sasa wa kulipa kodi, tukasema ni vizuri tuje tuchangie huku kwenye swala la hospitali. Sasa hospitali ziko nyingi. Kwa nini hii? Ni kwa sababu ya uongozi mzuri wa Commodore Msigwa. Anajitoa sana. Watu ambao hawajafika wakiona wale wazee ambao wote wanapata huduma na huduma wakizipata wanamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini aliyesababisha hayo ni huyu Commodore Msigwa. Kwa hiyo nimeona sisi ZRB tunamuunga mkono na ndio maana tumekuja hapa kuja kuchangia hiki kidogo na kiweze kutumika kuwasaidia wale ambao hawana uwezo na wana matatizo ya macho. Lakini nimeona uaminifu mkubwa. Sisi tumetoa hela, lakini leo wamenunua dawa zote hizi. Nimekuja hapa nimeshangaa, mbona ni nyingi sana? Hii ni kuonyesha kwamba kumbe ukichangia kinafika kwa walengwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa miaka miwili, kumpongeza sana Commodore kwa hatua anazochukua za kusaidia watu, lakini niwaombe na wengine ambao wana uwezo Hii kambi hawa wazungu wanajitahidi sana, lakini najua ni gharama kuwahudumia na msaada wanaotoa ni mkubwa, na wengine ambao wana uwezo na wanaomuunga mkono Mheshimiwa Rais basi wafanye kama sisi ambavyo.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa COMMODORE MSINGIRI, mkuu wa KMKM Zanzibar. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo muda huu kwa ajili ya makabidhiano ambayo yamefanyika. Naomba nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati. Kamishna Mwenda ni rafiki yangu, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika upande wa ukusanyaji wa kodi katika visiwa vya Unguja na Pemba. Tunakushukuru kama kikosi, tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwako kwa ujasiri ulioonyesha, kwa sababu sisi hatuja kuomba, lakini ni ile hali ya kuguswa kuwaona Wazanzibari wapiga kura wetu wa 2025, akasema hapana, tumunge mkono Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Kitendo cha kumunga mkono Mheshimiwa Rais ni ile hali ukijua kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha afya bora kwa Wazanzibari. Ndio maana Mheshimiwa Rais amethubutu kujenga mashule, kujenga mahospitali mengi kwenye kila wilaya, kujenga mahospitali kwenye kila mkoa kwa lengo la kuleta huduma bora ya matibabu kwa wananchi wake. Hiyo ni heshima kubwa kwa rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambao ametufanyia kuona kwamba wananchi wasipate shida kwenye matibabu. Tuhangaikie swala la chakula tu, lakini sio swala la matibabu. Swala la matibabu amelichukua yeye, lakini pia jukumu hili mkurugenzi, kamishna mkuu wa ZRB Zanzibar, Kamishna Mwenda ameliona, akasema COMMODORE MSINGIRI hapana budi, na mimi nimeguswa na hili, tufanye nini? Kaambia kamishna, karibu hii hospitali KMKM yupo karibu na jamii. Kikosi hichi kwa ajili ya kuhudumia Wazanzibari, hatuchagui. Na hii kambi kamishna, hii ni mara ya pili kutokea. Mara ya kwanza tuliifanya, tulitibu watu 2281. Wapo waliopata miwani, wapo waliofanyia operation, wapo waliopata dawa na wengine kupewa ushauri. Kwa hiyo sasa hivi tunaendeleza gurudumu hili. Mara mwanzo kikosi kilitumia milioni 38 katika shughuli zetu zote, lakini safari hii kamishna, tunakushukuru, naamini hatutafika huko. Tunakushukuru sana kamishna.
Jamani, tumefurahi kwa kutoa misaada yenu na tunaomba mtuzidi kutusaidia. Asanteni, tumefurahi sana. Tunamwomba Mheshimiwa Rais azidi kutusaidia. Huzaima Haji Shame.
Kwa jina naitwa Abdul Malik, ni mgonjwa niliyekuja kutibiwa ndani ya hospitali ya KMKM na nimefurahi kwa ujio wa mheshimiwa na kutupa msaada wa dawa na kuendeleza matibabu ya hospitalini kwetu. Nafurahi pia kwa kamanda kutoa taarifa kwa wilaya tofauti, mikoa tofauti, ili tupate manufaa wagonjwa wake. Asante.